So dakta, hujambo na karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa inayohusiana na wanariadha wa humu nchini ambao walianzisha kampeni zao kwa ushindi katika makala ya tatu ya mashindano ya Afrika ya wanariadha wenye umri chini ya miaka 18 na 20 ambayo yalianza jana mjini Abeokuta, Nigeria. Tizama. Wanariadha hao walijinyakulia medali mbili za dhahabu, moja ya fedha na shaba kwenye siku ya kwanza kabisa ya mashindano hayo. Caren Jepchirchir alishinda taji ya mbio za wasichana wenye umri chini ya miaka 18 katika mbio za mita 1500, ilhali Lawi Ng'etich akanyakua taji nyingine hapo katika mbio hizo. Edwin Elkana na Ng'etich Ronald walifuatana katika nafasi za pili na tatu na kunyakua fedha na shaba katika mbio za mita 10,000 ambazo zilishindwa na Samuel Cherop wa Uganda. Robert Sang alifuzu kwa raundi ijayo katika mbio za mita 400 za wavulana wenye umri chini ya miaka 18 baada ya kushinda mchujo wa pili.
See how fast you finish. So if you have a quick finish, then you can sustain it from like the 300 meters to go or 200 meters to go. So we'll see who can keep more or who has a good finish here. So the battle is now between the Kenyan and the Ethiopian, as usual.
Elsabet Amare just relinquishing a position there, but can she reclaim it back? The Ethiopian still trying to come forward, but the Kenyan says no. And now she increases the gap to the very end, and she clinches this one. What a race.
And we can see the Kenyans have made it.
She did it with style, she did it with confidence, she did it with consistency, and that's what you need when you want to win a race.